Wakazi wa vitongoji vya Jitengeni, Muungano na Mvungwe wilayani Same mkoani Kilimanjaro wamelazimika kuyahama makazi yao na wengine kulala juu ya miti baada ya nyumba zao kuzingirwa na maji. Mafuriko hayo yamedaiwa kusababishwa na kufunguliwa kwa maji katika bwawa la Nyumba ya Mungu ambayo yameingia katika mto Ruvu, hali iliyosababisha mto huo kujaa maji hayo na kusambaa katika makazi ya watu. Taarifa kamili na Zefania Renatus.
Tunakula miwa tu yani.
Ni shida na taabu kubwa ambayo imewakumba wakazi wa vitongoji vya Jitengeni, Muungano na Mvungwe katika kata ya Ruvu Chini wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ambao baadhi yao wanalazimika kulala juu ya miti kwa kukosa sehemu ya malazi kufuatia nyumba zao kuzingirwa na maji. Ni takribani wiki 2 sasa zimetimu, wakazi hao wakiishi katika mazingira haya bila hata msaada wote toka serikalini. Na sasa wakulima wa vitunguu, mboga mboga wakilazimika kutumia mitumbwi ili kuokoa baadhi ya mazao yao.
Wengine tumefanikiwa kutoka, wengine bado wamebaki huko, tumewaacha nao ni yani hamna hata pa kutokea, yameshawaathiri. Na mpaka sasa hivi maji yameshindikana, maana yanapanda juu, yanafurika juu ya mto.
Mpaka dakika hii ni kwamba tunajiona tu kama sisi wakulima ni watu tumebakia kama watoto yatima.
Chanzo kikuu cha mafuriko haya kimedaiwa kusababishwa na kufunguliwa kwa maji katika bwawa la Nyumba ya Mungu lililopo wilayani Mwanga mkoani hapa na kusababisha mto Ruvu kufurika na kuvunja kingo zake. Hali hii imewafanya wakulima wa eneo hili kuondoa matumaini ya kufaidika na mazao yao, kwani mamia ya ekari huenda yakateketea kwa maji.
Yameharibu mazao. Mazao yenyewe ni kama hivi, yana gharama kubwa. Unakuta unatumia gharama kubwa alafu unakuja unapata hasara hata hela irudi.
Na nimelima nyanya eka 2, imejaa maji yote, imekufa ikiwa inaiva. Nimelima nkwasha eka 3 na zote zimeteketea.
Star TV imelazimika kufika katika ofisi za bodi ya maji ya bonde la Pangani zilizopo mjini Moshi, kwani bodi hii ndiyo yenye mamlaka ya usimamizi wa rasilimali za maji. Lengo ni kutaka kujua tuhuma za kufunguliwa kwa maji ya bwawa la Nyumba ya Mungu. Na hapa lawama kubwa zinatupiwa kwa shirika la TANESCO linalozalisha umeme wake kupitia maji ya bwawa la Nyumba ya Mungu, likituhumiwa kuzidisha kiwango cha matumizi yake na kusababisha mafuriko haya.
Lakini lilojitokeza, TANESCO wameongeza maji zaidi ya yale ya makubaliano, ndio maana mafuriko yakaongezeka, kwa sababu sisi tunajua ya kwamba ni mita za ujazo 25 kwa sekunde ndizo zingetolewa kutoka nyumba ya Mungu, na athari zake hazingekuwa kubwa kama hayo unayotueleza sasa.
Wananchi hao kwa sasa wanahitaji msaada wa hali na mali ili kunusuru maisha yao. Zefania Renatus, Star TV,